Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, bado tuko katika uga wa Mbaraki na tuko naye mchezaji ambaye kwetu sisi tutamuita kama legendary kwa sababu ameupiga mwingi katika kikosi cha Bandari. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Kwa faida ya mtazamaji, tungependa uanze na majina yako, alafu utueleze leo kumekuwa na vijana wamecheza soka hapa katika ile kupata exposure, utawazungumziaje vijana?
Kwa majina yangu naitwa SHABAN KENGA. Mimi sasa ni assistant coach wa Bandari FC, Bandari Youth.
Naam.
So leo tulikuwa na friendly na vijana kutoka Kwale. Vijana wameonyesha mchezo mzuri sana. Walikuwa na mchezo mzuri. Tuseme labda pengine ni kiwanja pia hicho tu ni kizuri. Wameweza kufika hapa uwanjani, kitu cha kwanza wameingia, wameangalia kiwanja, imewafurahisha sana, imewapa motisha. Mpaka wenyewe wameenda kuchange hapo kuja kiwanjani, walikuwa na motisha sana mkubwa wa kucheza. So nafikiri vijana wameingia kiwanjani, wamecheza mpira mzuri sana. So expect kitu kama hicho kitokee, but kwao naona itakuwa yani ni dream yani kucheza mahali kiwanja mzuri kama hapa Mbaraki. Yeah.
Pengine tu wewe ni mchezaji ambaye umekuwa legendary, hatuwezi ignore the fact kwamba umeupiga mwingi katika ile ligi kuu katika taifa la Kenya. Pengine ni experience gani ambayo kubwa zaidi unaweza kumotivate kijana kwamba anapotia bidii kuna mahali atafika?
Kwanza nitaongelea kitu ya kwanza discipline. Ukikuwa na discipline katika maisha, kitu ya kwanza mwanzo unaweza succeed haraka. Kitu kingine, hii maisha yetu ya mpira pia inahitaji discipline ya hali ya juu. Na kitu nitaajawa wa vijana wetu wanatokea sasa wanaochipuka, hilo discipline wazingatie sana. Na huwezi jua katika maisha, but mpira inasaidia mahali pakubwa sana. Mimi kitu nitawaja vijana wanaotokea kutoka chini kuanzia sasa ama amateur, wazidi kutia bidii. You never know, mpira inaweza kupeleka mbali sana. Hiyo ni motisha kubwa sana mimi ambayo naweza patia hawa vijana. Watie bidii na mpira inaweza wasaidia kufikia sasa hii. Wachezaji wetu wa Kenya wingi ambao wanacheza mpira wanasaidia mafamilia zao sana kwa sababu ya mpira. So hii mpira imekuwa part kubwa sana katika wachezaji mpira kuweza kuendesha maisha yao na kifamilia pia.
Sasa hivi kumekuwa na trials nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika, exposure visit nyingi za mchezo wa soka. Pengine utazungumziaje wadau, kwa sababu kama vijana ambao wamekuwa hapa siku ya leo hawa wameweza kupatiwa support kubwa na shirika la Samba Sport Youth Trust kwa ushirikiano na watu kama NACADA. Lengo kuu pia ni kuwatenga na masuala ya mihadarati. FKF pia Kwale branch imehusika pakubwa. Pengine utazungumziaje huu ujio wa watu ambao wanajitolea katika ku expose talent compared na siku zilizopita?
Hilo ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana katika mpira wa mashinani. Unajua vijana wakichipua kutoka huko chini, mambo ni mingi. So wakipata watu wakiwashika mkono, wakiwatoa kama vile Samba Sports wanavyofanya, inakuwa uzuri sana, hata inapatia motisha yule kijana mwingine ambaye anajua yuko chini, anaona mtu anashikwa mkono, so ni yeye kutia bidii akijua kuna mtu baadaye atamshika mkono.
Ni kweli.
So ningependelea watu wazidi kujitolea, makampuni zidi kujitolea kusaidia mavijana wetu. Mavijana wetu wako chini, vijana wetu wengi wa Coast wanajua mpira but kushikwa mkono ndio hakuna. But tukipata wadhamini kama hao, tukipata watu kama hao wanaosaidia vijana, itatusaidia sana na mpira wetu huku Coast utainuka sana. Yes.
Pengine tu tumalizie hapo kwa sababu ya muda, nikwambia asante sana. Kuna kipindi tunafanya pale Talanta Mwanza Media kinaitwa Jukwaa la Sports. Kwa hiyo kupitia mwelekezo wangu itakuwa vizuri tuweze kuweka mikakati. Najua 10 years, unajua ni miaka mingi sana kucheza ligi. So ina maana uko na experience kubwa kwa ajili ya kijana ambao pale mashinani. So we'll organize that tuone inakuwaje.
Nitashukuru pia mimi na nitafurahi na nitakaribia.
Haya, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji, basi huyo alikuwa ni Kenga aliupiga mwingi katika ligi kuu na kwa sasa hivi anashikilia ule wadhifa wa naibu kocha katika kikosi cha Bandari Youth.
Asante sana.